Na Rais Dr. William Ruto amemteua mkuu wa kitengo cha masuala ya ndani cha huduma ya taifa ya polisi Mohamed Amin kuwa mkurugenzi mpya wa idara ya upelelezi wa jinai DCI. Amin amechukua nafasi ya George Kinoti aliyejiuzulu mwezi uliopita. Kupitia ilani maalum ya gazeti rasmi la serikali ya tarehe 14 mwezi huu, Rais Ruto alimwagiza Amin kuanza kutekeleza majukumu yake mapya mara moja.
Kwenye ilani ya gazeti rasmi la serikali la tarehe 14 mwezi huu, kiongozi wa nchi alimteua Amin kuwa mkurugenzi mpya wa idara ya DCI baada ya kufanyiwa mahojiano.
Iko sawa eh? Yes.
Hadi kuteuliwa kwake, Mohamed Amin Ibrahim alikuwa mkuu wa kitengo cha masuala ya ndani cha huduma ya taifa ya polisi. Amin ambaye alikuwa mgombeaji wa kwanza kusailiwa na tume ya huduma ya taifa ya polisi Jumanne, alielezea imani kuwa angetwaa usimamizi wa idara hiyo. Wengine waliohojiwa ni Esther Chepkosgei ambaye kwa sasa ni afisa mkuu wa polisi katika kaunti ya Bomet, Daktari Simon Mwangi Wanderi, Eliud Kipkoech Lagat ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa mageuzi katika idara ya DCI na Nicholas Ireri Kamwende ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa mipango katika idara hiyo ya DCI. Waliohojiwa pia ni Bernard Baraza ambaye ni afisa wa DCI katika eneo la Pwani, David Kipkosgei ambaye kwa sasa ni mkuu wa mageuzi ya polisi, Paul Jimmy Ndambuki ambaye anahudumu katika makao makuu ya kimataifa ya polisi nchini Ufaransa, Jonyo Michael Wiso ambaye ni mkuu wa zamani wa huduma za kisheria katika idara ya DCI na Gideon Nyale Munga ambaye kwa sasa ni msaidizi mwandamizi wa Inspekta Jenerali wa polisi. Khalid Abdullahi, Dira ya Magwiji.